Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya sherehe ya Yohane Mbatizaji. Si desturi sana kwa Mama Kanisa kusherehekea sherehe za kuzaliwa za watakatifu, lakini Mama Kanisa huwa ana sherehe tatu za kuzaliwa, ambapo tarehe 25 mwezi wa 12 ni sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tarehe 8 mwezi wa 9 ni sherehe ya kuzaliwa Bikira Maria mama wa Mungu, na leo tarehe 24 mwezi wa 6 basi tunaadhimisha sherehe ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Ukijaribu kuangalia, Yohane Mbatizaji alitakaswa na Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti, Yohane aliruka ndani ya tumbo la mama yake akishangilia ujio wa mama wa Mungu wa Bikira Maria. Kwa hiyo alitakaswa tangu tumboni. Kuzaliwa kwa Bikira Maria pia ni baraka kwa dunia, kwa sababu yeye alikingiwa dhambi asili. Kwa hiyo kuzaliwa kwa hawa, unaona kabisa wamezaliwa wakiwa tayari wana neema ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mama Kanisa anawasherehekea kipekee, kwa sababu ni neema iliyozaliwa duniani. Ndio maana tuna enzi birthdays au sherehe zao za kuzaliwa. Katika somo la kwanza tunasikia habari za mtumishi wa Mungu aliyetakaswa na Mungu tangu tumboni. Yeye ameandaliwa ili aweze kuwahubiria mataifa na kuziinua kabila za Yakobo zilizoanguka na kuzirejesha tena kumtumikia Mungu. Ndugu zangu, huyu mtumishi wa Bwana anayeongelewa katika somo la kwanza, ambaye anapendwa na Mungu tangu akiwa tumboni mwa mama yake, tunaweza tukamfananisha na Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliandaliwa na Mungu kwa ajili ya kutangaza wokovu, na yeye ndiye aliyekuja kwa lengo moja tu la kuandaa njia ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kutangaza ufalme wa Mungu. Yeye alihubiri habari ya toba. Ujumbe wa Yohane unapaswa pia uendelee mpaka sasa. Tunahitaji tutubu kila siku, tuwe tunaandaa maisha yetu ili Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuingia ndani ya mioyo yetu. Duniani tunakutana na mambo mengi na vitu vingi ambavyo vinatuingiza kwenye dhambi. Lazima tujitahidi kutubu na kumrudia Mungu. Ujumbe wa Yohane lazima tuubebe. Unajua Yohane alikufa kifodini kwa sababu ya kusema ukweli. Sisi lazima tujifunze kuwa mawakala wa kusema ukweli. Ujumbe wa Yohane wa kutubu, lakini katika toba hiyo uambatane na kweli ya moyo, lakini pia katika kuishi na wenzetu lazima tuwe watu wa kushuhudia ukweli. Wapo ambao wanatetea uongo, wapo ambao ni mawakala wa uongo. Tujue tu Mungu ndiye wokovu wetu, na huo ndio ukweli ambao unapaswa uhubiriwe duniani. Wapo watu wanaojisifia, wanasayansi wanasifu akili zao, watu wanaojisifia pesa, mali na nini, lakini ukweli kwamba vitu vyote hivi ni vya Mungu. Lazima tuhubiri huo ukweli kwamba hivi vyote ni vya Mungu na viko tu hapa duniani kutusaidia kwenda mbinguni. Tusichoke kushuhudia ukweli. Tuepuke ile dhana ya kusifia dhambi, ya kusifia wenzetu wanaotenda dhambi. Badala yake tuwasaidie waweze kumrudia Mungu. Katika somo la Injili tunasikia habari za kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Watu wa eneo la Yohane Mbatizaji wanakuwa na maswali mioyoni mwao ya kinyenyekevu. Mtoto huyu atakuwa wa namna gani? Hapa ni ishara ya kukiri kwamba kuna nguvu ya Mungu inaonekana katika haya yaliyotukia. Ndugu zangu, na sisi tuwe pia kama hawa watu, tuweze kuangalia maisha yetu. Kuna mahali ambapo ukiangalia unaona kabisa hapa ilikuwa ni mkono wa Mungu umenisaidia. Kwa mahali unaweza kuepuka ajali, ukaepuka mazingira mabaya, ukawa Mungu akakutetea afya njema. Kwa kweli unaona kabisa hii sio mimi, ni mkono wa Mungu umenisaidia. Unasikia mtoto huyu alienda jangwani, Yohane ameenda jangwani na anajitenga. Jangwani ni sehemu ya kujitenga na mazingira ya dhambi. Na sisi tutafute jangwani kwetu jamani, mazingira ambayo yatatufanya tuweze kumrudia Mungu, wale ambapo tutatufanya sisi tuweze kukaa karibu zaidi na Mungu na kuacha mazingira ya dhambi, kama kanisani, sehemu ya sala, unaenda mafungo, unaenda kutulia, ni kwenda jangwani huko ili uweze kurekebisha uhusiano wako na Mungu. Duniani ni vigumu sana kuishi bila kutenda dhambi. Wakati mwingine unakutana na challenge, usipokuwa na muda wa kutenga nafasi ya kukutana na Mungu, unaweza kukuta tu kichwani kumejaa tu sijui mali zako ambazo umeoda wapi, yani biashara, sijui vijiko, masufuria, manini, yaani unawaza tu nitafanyaje, sijui mipango yangu, sijui kuna gari nini na nini, unashangaa kichwani kumejaa vitu, huna muda kabisa wa kukaa na Mungu. Hebu leo tafakari, upate kamuda uende jangwani, Uende hata mahali, nenda hata kanisa la kuabudu, ukae pale usali, uangalie uhusiano wako na Mungu. Huko ndiko jangwani kwenda kukutana na Mungu. Basi ndugu zangu, kama Yohane alivyohubiri, tusawazishe milima na mabonde zaidi, kuondoa yale zile chuki, yale mambo yote yanayofanya Yesu asiingie katika mioyo yetu. Tuombeane ili basi maisha yetu kuishi hapa duniani yaweze kuwa baraka. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.